Siku niliingia mtandaoni, nikamkuta mtu anaongea ongea ya kuwa ukitaka kuwa tajiri lazima umeki hela, ukitaka kufanikisha malengo lazima umeki hela. Nikasema ngoja nijaribu, labda hii mbinu itanisaidia nifikie malengo. Nilichokifanya, nikaanza kila pesa niloipata nikawa naweka kidogo kidogo. Nikawa najitahidi nijinyime sana, nikawa najitahidi nisile vizuri, nisivae vizuri, lakini niweke pesa kwenye kibubu, kwenye akaunti ili nihakikishe siku moja nifikie malengo yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni kweli nilifanikiwa kufikia kiwango kikubwa, lakini kumbe sikujua kuna mpango nyuma nyuma. Ni kweli nilifanikiwa kufikia kiwango kikubwa, lakini kumbe sikujua kuna mpango nyuma nyuma. Ghafla tu matatizo yakanivaa, ghafla tu shida shida zikawa nyingi, hizo pesa zikaisha zote, mpaka nikaingia madeni. Nikajiuliza, hivi imekuwaje? Mbona pesa zangu zote nilizopambana kwa jasho, nilizopambana kwa nguvu ili niweze kuzipata zimepotea namna hii? Mpaka nikajikuta nikawa na madeni zaidi ya zile pesa nilizokuwa nazo. Da! Nimegundua kuna siri ya kuwa tajiri. Nimegundua kuna siri ya kufikia malengo. Kama si neema yako Baba,
Tungekuwa wapi sisi?
kama si neema yako Mungu we, kama si neema yako Baba,
Tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi sisi?
kama si neema yako Mungu we, anayefanya yote ni nani?
Tungekuwa wapi? Ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Baba, ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe,
ni wewe. Hakuna akili ya mwanadamu, ni akili yako tu. Hakuna nguvu za wanadamu, ni nguvu